Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa akizungumza alipotembelea miradi mikubwa ya uwekezaji Zanzibar, amesema kukosekana kwa kituo hicho pia kunaweza kusababisha kuchelewa miradi mingi iliyoridhiwa na serikali kuanza kazi kutokana na vitendo vya urasimu.
Na kama unaona tulipigia mkazo, tulikuwa tunapigia kelele sana one stop center, kuweko kitu cha pamoja ili kuwa na collective responsibility kwa pamoja kuweza kufanya jambo haya ya pamoja kwa kuweza kurahisisha uwekezaji au kwa kuondolea kero wawekezaji.
Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ya kudumu ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi wametaka kutafutwa ufumbuzi wa kuondosha malalamiko ya wananchi kutoshirikishwa katika baadhi ya miradi katika maeneo yao.
Kuna miradi inaanzishwa mikubwa tu, lakini mara nyingi wananchi huwa hawashirikishwi vizuri. At the end of the day, conflict zinaanza.
Zima na ukanda wa Micheweni. Tumekuwa tukiimba kila siku kwamba Micheweni nao ni maeneo huru, matayarisho kila siku na hali hii na hii, lakini bado sijaona hatua ambazo kuwa zinakuwa za dhati za kuonesha kwamba wenzetu wavutike kwenda kule. Ni hatua gani mpaka sasa ambapo wameiona kwamba serikali nao kule uanze kuvuna masuala ya utalii?
Kamati hiyo pia imetembelea ofisi za Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, mradi unaojengwa na hoteli ya Penn Royal Matemwe, eneo la Fumba na Amani katika kiwanda cha Zan Bottling kuangalia hali halisi ya miradi hiyo. Nikiripoti kutoka katika ziara hii ya kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi, Mwanajuma Said, ZBC.